Mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu umepigwa jeki kwenye kongamano lililokamilika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga hapa jijini Nairobi. Hii imefuatia uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba kwenye vitongoji duni kama mojawapo wa njia za kupunguza athari kwa wakazi wanaoathirika mabadiliko hayo. Seth Olale anaarifu.
Uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa nyumba kupitia mfumo wa BICRAP kwenye vitongoji duni katika mji mbalimbali duniani unatokana na kuongezeka kwa athari ya mabadiliko ya hali ya anga hasa mjini.
Critical services in cities, water, sanitation, electricity, roads.
Ujenzi wa nyumba hizo kwenye vitongoji duni dunia nzima kati ya mwaka 2023 na 2030 umepiga jeki mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
There is no money that is going into our urban areas. Our urban areas are decaying, they are dying. Don't allow them to die in your hands.
County governments have made significant strides in implementing the six outcome areas. These include setting urban governance institutions.
The Homa Bay Affordable Housing Program is one that has met the green standards.
Aidha, mradi wa ujenzi wa nyumba kupitia mfumo huu umeungwa mkono na washirika ya maendeleo.
These are the kinds of transitions that UNDP is invested in in many African countries, including a program that is more ambitious than anything we have done before.
Across sub-Saharan Africa, we are trying to support young people doing real work and making projects real and transforming their own communities.
Katibu wa idara ya nyumba Charles Hinga akitoa wito kwa serikali za kaunti kujitayarisha vilivyo sasa ili kuepukana na athari zinazotokana na mvua kubwa wa El Nino hivi karibuni. Uzinduzi wa mradi wa BICRAP unajiri huku Rais William Ruto akiidhinisha mwaka mmoja tangu kuzindua mradi wa nyumba. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.